Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika biringanya tamu sana. Kama jinsi unavyoona linavutia, usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza, kama jinsi unavyoona, naenda kutumia biringanya moja la kawaida tu kiasi. Na baada hapo nitaenda kutoa hiyo ncha ya juu kwani haina kazi katika pishi letu la leo. Na baada hapo nitaenda kupasua katikati kama jinsi unavyoona, na nitaenda kupasua kwa vipande vidogo vidogo kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Na pia baada hapo nitaenda kukata kwa square square kama jinsi unavyoona. Mimi nilikuwa nataka vipande vyangu vitoke square, ndio maana nikakata hivyo. Unaweza ukakata kadri upendavyo, lakini tunataka tu muonekano mzuri. Na pia katika pishi hili nitatumia karoti moja ambayo pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na pia naenda kutumia kitunguu kimoja pia ambacho nitakatakata pia. Unaweza kutumia vitunguu vingi zaidi upendavyo, ama karoti nyingi upendavyo, ama kiungo chochote, lakini hakikisha tu na inaendana sasa na biringanya lako. Baada hapo pia nitaenda kutumia nyanya mbili ambao moja kubwa na moja ndogo. Na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitaweka kitunguu maji kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kukoroga kwa ajili ya, na pia nitaenda kuweka tomato paste nusu kijiko cha chakula, nitaweka karoti ambazo tayari kwa nimeshazikwangua. Pia nitaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri, nitaweka nyanya ambazo tayari kwa nimeshazikwangua, nyanya mbili. Baada hapo nitaenda kuweka mchanganyiko wangu vizuri, nitaweka binzari ya manjano robo kijiko cha chakula, na pia nitaenda kuweka karanga za kusaga ambao ni kijiko kimoja cha chakula. Karanga za kusaga zinaleta ladha nzuri sana na zinafanya mchuzi kuwa mzito, kwa hatuna budi kutumia katika pishi letu la leo. Na pia nitaenda kuweka chumvi kiasi kama jinsi unavyoona, na bila kusahau mabiringanya yetu ambayo tulikuwa tumeshakatakata na kusafisha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri na nitahakikisha mchanganyiko wangu unachanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia mapishi mbalimbali na stories zinazohusiana na mapishi. Na baada hapo nitaenda kuweka maji. Hakikisha unaweka maji kiasi kidogo ama mengi kulingana na biringanya lako. Hakikisha biringanya lako linaiva, au kama unataka supu unaweza kuweka mengi zaidi. Baada hapo nitaenda kufunika na nitapika mpaka pale biringanya langu litakuwa laini. Kama jinsi unavyoona tayari limesha kuiva, nami nimependa liwe rojo kiasi hicho, sijapenda maji yaishe sana wala iwe na maji mengi. Na pishi hili ni tamu sana, usiache kujaribu. Kama bado haujai kujaribu, naomba ujaribu pishi hili afu rudi comment hapo. Na pia usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pishi hili unaweza kula kwa wali, unaweza kula kwa viazi, unaweza kula kwa muhogo, ni wewe mwenyewe tu unaweza kulila lenyewe. Ni tamu sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao mmesubscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, kwani tunafundisha mapishi mbalimbali na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.